Karibu mwana michezo, tuzungumze, tuzijadili taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Cawabe Media, mimi naitwa Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano. Safi kabisa, uko vizuri?
Bana, mimi nashukuru Mungu, nipo vizuri kabisa. Mambo yanasonga.
Mambo mubasharatan.
Lete maneno.
Simba Sports Club imeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora kwa upande wa wanaume ya mwaka kwenye tuzo za CAF Awards mwaka huu 2025, na Simba imeingia na vilabu kadhaa ambavyo ni CR Belouizdad, CS Constantine, ASEC Mimosas, Pyramids, RS Berkane, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Stellenbosch, Al Hilal pamoja na Simba Sports Club. Al Hilal kutokea pale nchini Sudan. Simba Sports Club vyema kabisa imeingia kwenye hiki kinyang'anyiro, na hapa tukiangalia mtu kama Al Ahly hayupo kwenye hiki kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora ya mwaka, lakini safari hii Simba kutokea hapa Tanzania imeingia. Naweza tukasema kwamba ni ishara nzuri kwa Simba Sports Club.
Well, ni ishara nzuri sana, lakini miongoni mwa jambo kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza ni kuto kuingia kwa Al Ahly kwa namna ambavyo klabu kubwa lakini pia imekuwa na consistency ya kufanya vizuri. Well, ameingia Simba msimu huu wa Bakari, si kwa bahati mbaya. Simba amedeserve kuwa hapo miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania klabu bora kwa Afrika kwa upande wa wanaume. Abubakar Kafu ameangalia Simba imekuwa na hiyo consistency Abubakar. Angalia msimu ambao umemalizika, tunamzungumzia Simba ambaye ni mwanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Well, tunaizungumzia Simba ambayo imekuwa na consistency ya kufika robo finali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Abubakar, kuingia kwa Simba kwenye iko kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora kwa upande wa wanaume, kwangu mimi si kwa bahati mbaya, wana deserve kabisa. Simba imekuwa ni identity nzuri, yani imekuwa ina utambulisho mzuri miongoni mwa klabu kutokea Afrika Mashariki na Kati. Abubakar, kwenye hiyo lineup ni klabu moja tu ambayo inatokea Afrika Mashariki na Kati,
Simba
ambao ni Simba peke yake. Kwa hiyo ukiangalia kitu kama hicho Bakari, ni jambo la kujivunia sana. Klabu moja kama Simba kutokea Tanzania na upande wa Afrika Mashariki na Kati, Bakari, si jambo dogo, ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo vilabu vipo hapo Bakari, unaiangalia klabu kama Stellenbosch, nao pia wana deserve kwa sababu wamefika nusu fainali ya msimu ambao umemalizika wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tunaizungumzia klabu aina ya RS Berkane ambao walicheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba.
ndio,
Kwa hiyo kwangu mimi Abubakar, Kafu ambacho kigezo wamekitumia kimojawapo klabu kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tuzo ya klabu bora ni kwa kulingana na msimu ambao umepita. Klabu yako imefanya nini kwenye msimu ambao umepita? Angalia klabu hapo Abubakari ambazo zipo kwa namna ambavyo zilifika wapi msimu ambao umemalizika. Tumeizungumzia Simba ambayo imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
ndio,
Tunaizungumzia Pyramids ambayo imebeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika Bakari.
ndio,
Tunaizungumzia Mamelodi Sundowns ambayo ilicheza fainali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Pyramids. Lakini tunaizungumzia Stellenbosch ambayo imecheza nusu fainali, lakini tunawazungumzia Orlando Pirates ambao wamecheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukiangalia vizuri Bakari, ukija ukiwaangalia Al Ahly msimu ambao umemalizika hawakuwa na consistency nzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwangu mimi nadhani ndio kigezo ambacho Kafu wameona wasiwaingize Al Ahly kwenye kinyang'anyiro cha klabu bora kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo kwangu mimi Bakari ni ishara nzuri kwa Simba, na hata kwenye ule mchujo, ukifikia ule mchujo wa Bakari, kwa sababu hizo timu ziko karibuni 10, zipo 10, lakini kutakuwa na ule mchujo kwamba zimebakia klabu aidha 8, zimebakia 6, zimebakia.
10.
Kwa hiyo kwangu mimi namuona Simba hata kwenye mchujo wa raundi ya pili anaweza akawepo kwa namna ambavyo consistency yake ya kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi Bakari ni ishara nzuri kwa Tanzania, lakini pia ni ishara nzuri kwa Simba.
Sawa. Hapo hapo tukisalia kwenye tuzo hizi za CAF ambazo wametoa jana, watu ambao wanagombania wachezaji pamoja na vilabu mbalimbali, Unaiona Simba anaweza akachukua hii tuzo?
Of course. Kwa upande wa mchezaji bora, kwa upande wa vilabu, kwangu mimi simuoni Simba akichukua.
Kwa upande wa vilabu.
To be honest, Kwa aina ya vilabu ambavyo vipo hapo Bakari vinavyonyang'anyia hiyo tuzo ya klabu bora ni vilabu vikubwa sana Bakari, na vilabu ambavyo vimefanya vizuri sana. Sijajua CAF watazingatia nini, lakini kama CAF wana kigezo ambacho watazingatia, well ninamuona Simba akichukua tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume kwa aina ya kigezo ambacho ninakizungumzia hapa Bakari, consistency ya kufanya vizuri kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini pia kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Aidha CAF wakizingatia iko kigezo kwamba consistency ndani ya miaka 4 Simba imekuwa na huo mwendelezo wa kufika robo finali kwa upande wa klabu bingwa na upande wa kombe la shirikisho. Aidha kama CAF watazingatia hicho, namuona Simba akichukua tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume. Lakini aidha kama CAF hatozingatia iko kigezo Bakari, namuona Pyramids akinyakua tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume. Kwa sababu gani? Pyramids ni bingwa wa klabu bingwa barani Afrika Bakari, na kuwa bingwa Bakari wa klabu bingwa si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sijajua CAF watazingatia nini na Bakari, na pia ameshinda Super Cup.
Na pia ameshinda Super Cup
Kwa hiyo ni mshindi wa Super Cup, lakini pia ni mshindi wa klabu bingwa of course.
dhidi ya RS Berkane
Kwa hiyo na dhidi Super Cup ni dhidi ya RS Berkane, lakini klabu bingwa barani Afrika ni dhidi ya Mamelodi Sundowns.
ya Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo kwangu mimi Bakari namuona Pyramids ana nafasi kubwa sana ya kunyakua hiyo tuzo, lakini kama CAF wanaangalia kigezo kingine ama wanaangalia kanuni nyingine, huenda Simba naye akawa ni miongoni mwa mshindani sahihi wa hiyo tuzo.
Burudani kabisa. Young Africans pia naye alishawahi kuingia kwenye nomination msimu ambao aliingia finali.
Of course nakumbuka msimu ambao alifika finali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hakuweza kunyang'anyia, hakuweza kuipata hiyo tuzo.
Lakini kuingia tu kwenye nomination ni heshima tosha.
Of course ni heshima, lakini pia ni jambo zuri kwa timu zetu za Tanzania. Well, ameanza kuingia Young Africans, lakini msimu huu tunamzungumzia Simba. Lakini Abakar, ukizungumzia Simba na Young Africans ni klabu mbili tofauti. Well, nikikuuliza mimi na wewe, nani klabu ipi ambayo inafanya vizuri kimataifa kwa timu zetu za Tanzania?
Vizuri kimataifa.
Of course
Simba anafanya vizuri.
Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo Simba amekuwa na mwendelezo wa kufika kwenye hatua za robo finali klabu bingwa, lakini pia amefika finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo Abakari, ukiangalia ule msimu ambao umefika Young Africans kwenye nomination ya kugombea tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume, na tukiangalia msimu huu ambao Simba ameingia kwenye nomination ya kugombea klabu bora kwa upande wa wanaume, tunaona kabisa Simba amemzidi vitu vingi Young Africans kwenye hii nomination ya hivi sasa. Si ndio tunakubaliana hivyo kwamba Simba ana kila sababu na ana kila hivyo vigezo vya kuwa miongoni mwa klabu bora kwa upande wa wanaume Bakari, kwa sababu Simba amemzidi Young Africans vitu vingi kimataifa.
Sidhani kama ana kila sababu ya kuwa klabu bora ya wanaume kutokana na mwendelezo ambao wako nazo timu zingine kama Pyramid, amekuwa na mwendelezo mzuri sana.
Kwa nini?
Kuingia tu kwenye nomination hii ni heshima tosha, lakini sidhani kama
Unamaanisha kwamba kwa Bakari umuone Simba akinyakua hii tuzo?
sidhani.
Of course na mimi pia nimezungumzia mwanzo kwamba mwenye nafasi kubwa ya kunyakua hii tuzo ni Pyramids, lakini kama CAF huenda wana kanuni nyingine ambazo wanaziangalia.
Yeah.
Namuona pia mnyama akiwa na nafasi kubwa kwa sababu ambazo nimekutajia hapo mwanzo wa Bakari.
Sawa, lakini pia Shomari Kapombe ameingia kuwania mchezaji bora pia wa mwaka kwa upande wa wanaume Interclub, kwa upande wa vilabu vya ndani hapa, ambapo kuna wengi, kuna Osama Lamlioui, kuna Mohamed Chibi, kuna Mohamed Himrat, kuna Ibrahim Adel, kuna Imam Ashur, kuna Ismail, kuna wengi wengi, kuna Fiston Mayele. Shomari naye kaingia kwenye hiki kinyang'anyiro cha kugombania. Hii ni heshima pia kwa klabu ya Simba.
Well, Bakari, tunapozungumzia beki wa kulia muda wote, either ni Tanzania ama nje ya hata tukiweka at least asilimia ndogo hata nje pia ya bara, tunaweza tukazungumzia hata nje pia ya mashindano ya Tanzania, nazungumzia kwenye mashindano ya kimataifa. Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki bora wa upande wa kulia ambao tunao kwenye soka la Tanzania, lakini pia hata nje ya soka la Tanzania. Hata Shomari Kapombe kuingia kwenye hiko kinyang'anyiro Bakari, amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri sana, na pia amekuwa anacheza mechi nyingi sana za mashindano ya CAF Bakari, kwenye kombe la shirikisho kwa upande wa Simba, lakini pia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Shomari Kapombe ni beki ambaye amecheza mechi nyingi sana za kimashindano.
Kwa hiyo kwangu mimi Abakar si yani kwa kumuona Shomari Kapombe kwenye iko kinyang'anyiro si kwa bahati mbaya, ana deserve kuwa hapo, lakini pia performance yake amekuwa na performance nzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa Bakari. Kwa hiyo hata CAF wenyewe kumweka kwenye iko kinyang'anyiro hawajakosea, yani wamedeserve kabisa kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wana deserve hata si kwa kupata angalau hata hiyo tuzo, lakini pia ni heshima kubwa sana hata kwa mchezaji kwamba well ana kitu cha kuhadisia kwa wanaye hata baadaye, lakini pia hata kwa kizazi cha baadaye kwamba mimi nimeingia kwenye historia ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye tuzo ya kugombania wachezaji bora kwa upande wa CAF. Kwa hiyo kwangu mimi Abakar Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki bora kwa upande wa kulia ambao tunao kwenye soka la kimataifa, lakini pia hata soka la ndani la Tanzania.
Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, tunapatikana at Cawabe Media. Naitwa Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakr, nilikuwa na Ernest Singano. Mpaka wakati mwingine, bye bye.